Bernard Morrison. Na ukipita katika peji ya Instagram ya Yanga wametoa taarifa kama ifuatavyo. Mahakama ya Kimataifa ya Usuluhishi wa Michezo CAS leo imemaliza kusikiliza kesi ya rufaa ya klabu ya Yanga dhidi ya Bernard Morrison. Mara baada ya kumalizika kusikilizwa kwa kesi hiyo, CAS itatoa uamuzi kwa mujibu wa taratibu zake kuanzia sasa mpaka tarehe 24 ya mwezi wa 8 2021. Uongozi wa Yanga unaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kuwa na subira wakati huu ambapo mahakama hiyo inaendelea kukamilisha uamuzi wake. Hili limetusukuma kumtafuta afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kwa mengi zaidi. Karibu.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kesi imeenda vizuri. Sisi tulikuwa na shahidi ambaye alitakiwa kutoa ushahidi wake. Kwanza tulipeleka ushahidi wa maandishi, lakini sasa hivi imekuwa ni ushahidi wa mdomo wa ana kwa ana, na kesi imesikilizwa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo CAS wamemaliza kusikiliza hiyo kesi na majibu ni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 24 ndio deadline ya majibu ya hukumu hiyo. Kwa hiyo tunawaambia wanayanga waendelee kuvuta subira katika kipindi hiki, tusubiri CAS waendelee kufanya mambo yao kwa mujibu wa taratibu zao na kanuni zao, alafu ndani ya kipindi hicho walichokitoa tunaamini majibu yatatoka, na kadri ambavyo tunaenda basi tutawajulisha majibu yetu yamekuwa ya namna gani.
Mitandao huku inaandika kwamba Yanga anaonekana kushinda bao, tena bao la dakika za jioni.
Huwezi ukazungumzia kesi iliyoko mahakamani kwamba unakwenda kushinda au namna gani. Swala la msingi ni kwamba tumetoa ushahidi wetu na kesi wamefunga, CAS wamefunga usikilizaji wa kesi, wamemaliza, wanaendelea wao kujadiliana ndani wale arbitrators wenyewe chini ya arbitrator mkuu kutoka kule Manchester. Kwa hiyo baada ya kuwa wamemaliza watatoa hukumu. Ni kama ilivyo katika mahakama zetu za kawaida, mnamaliza, mahakimu wanakwambieni subirini, njooni siku fulani kwa ajili ya hukumu. Kwa hiyo huwezi ukasema kutokana na tulivyoongea tunashinda na nini na nini, utakuwa unakiuka misingi ya masuala ya kimahakama.
Lakini mzani umeegemea wapi baada ya kuwasilisha hayo ambayo umewasilisha?
Huwezi ukasema mzani umeegemea wapi, kwa sababu mimi sio jaji, mimi sio hata jaji mwenyewe nadhani haruhusiwi mpaka atakapokuwa anatoa hukumu. Kwa hiyo hii ni mahakama, tuache mahakama ifanye kazi yake mahakama, tuachane na mitandao inavyoongea na nini na nini. Mahakama imesema kwamba itatoa hukumu kuanzia tarehe 1, deadline ya hukumu itakuwa tarehe 24. Kwa hiyo tusubiri ndani ya muda huo, mahakama hii, majaji hawa watatoa maamuzi yao na maamuzi yao yatakuwa communicated public, kwa sababu kesi hii ina public interest.
Bwana, mbona sauti ya Bumbuli kama inakujiamini hivi? Usikute mambo yanakwenda vizuri kwa upande wao.
Wanapiga mwingi.
Inawezekana hivyo, lakini inawezekana isiwe hivyo.
Ya, sasa ni kweli tusubiri, lakini pamoja na hilo pia unajua ukipita katika mitandao ya kijamii vibanda umiza kwamba endapo Yanga watafanikiwa kushinda hii kesi, je, Simba watapokwa ubingwa ama hili limekaa vipi?
Ni kusubiri.
Tumemtafuta pia mzee wetu Ismail Aden Rage ambaye huyu masuala ya sheria anayafuatilia kwa uzuri, pengine yeye anatuambiaje?
Kesi iliyopo pale CAS sasa hivi ni kesi kati ya Young Africans au Young Africans Sports Club na Morrison. Kwa hiyo na kesi hiyo inahusiana na masuala ya mkataba. Hakuna swala lingine. Wanachodai Yanga ni kwamba mkataba wake wao na Morrison bado uko valid. Kwa hiyo FIFA au CAS wanachotakiwa ni kuthibitisha tu huo mkataba uko valid au sio valid. Kwa hiyo Simba hapa hawahusiki, kwa sababu hapa Simba hajashtakiwa hapa. Labda itokee bahati mbaya Yanga sasa wapeleke tena malalamiko mengine ambayo itabidi waanzie TFF ya kupinga kwa Morrison kuchezeshwa katika timu ya Simba.
Pengine sasa ikithibitika kwamba Morrison ni mchezaji halali wa Yanga, nini kitachukua nafasi hapa? Hukumu itaelekea kwa mchezaji ama hukumu pia itaelekea kwa klabu husika?
Hukumu itakwenda kwa mchezaji. FIFA watahalalisha achezee Young Africans. Simba hawezi kuadhibiwa kwa sababu sio sehemu ya mashtaka. Hapo aliyeshtakiwa ni Morrison peke yake. Kwa hiyo yeye ndio atakuwa labda CAS waamue, ambapo bado mimi na wasiwasi sana, unless kwamba TFF hawatatoa ushirikiano wa kutoa nyaraka halali zinazotakiwa kwenda kule CAS.
Lakini si wamemtumia mchezaji ambaye si halali.
Na kuelewa, nachojaribu kukufahamisha, mimi na wewe tunaweza kwenda na kukushtaki wewe.
Bana, sawa sawa. Ismail Aden Rage huyu akitupa uzoefu wake wa kile anachokiona kinaweza kuwa ni maamuzi pengine na upande gani hasa unakwenda kuathirika. Kikubwa ambacho amekigusia hapa, kesi hii inaihusisha Yanga dhidi ya Bernard Morrison, au vipi Mkai?
Ya kabisa.
Na bila shaka amerejea, ndio
Na kwenye laini hapa tunaye Rage, kuna mambo anataka kuyaongezea kuhusiana na hili. Mheshimiwa Rage, habari yako? Halo. Halo.
vipi?
Haya, endelea.
Yeah, tutakuja.
Pasi na shaka tutamtafuta ili kupata ufafanuzi zaidi. Halo.
Hello?
Naam, tuko live kupitia mahakama ya michezo ya Wasafi FM. Mheshimiwa Rage, pengine tumesikia awali kitu ambacho umekizungumza, lakini kwa ufafanuzi zaidi kwa wale wadau wa michezo, manake wengine wanatanabaisha kwamba huenda Simba wakapokwa ubingwa. Hili limekaa vipi kwa mapana zaidi? Karibu.
Unajua kesi yenyewe ni ngumu kidogo sasa hivi. Kuna malalamiko mawili makubwa.
Ndio.
Lalamiko la kwanza ambalo Yanga wamelalamika ni kwamba mkataba wao na Morrison wao wanadai Yanga ni halali. Kwa hiyo CAS ndio watakaosema ni halali au sio halali, ndio rufaa yao ya kwanza.
Ndio.
Ya pili, wanalalamika wanasema viongozi wa Simba walivunja utaratibu kwa kushawishi kuingia mkataba mwingine wakati wakijua kwamba ana mkataba mwingine. Haya ndio madai makubwa mawili ya Young Africans. Sasa kwa la kwanza hili definitely ni kati ya Yanga na nani na Morrison.
Na Morrison. Ndio.
Kwa hiyo wanaweza Yanga wakaambiwa huyu ni mchezaji wenu halali basi. Lakini hili la pili linanipa utata, sielewi kama Yanga wana ushahidi gani ambao unaweza ukatosheleza katika mahakama ya CAS, kwa sababu ninavyoamini mimi Simba hawajaitwa katika hiyo kesi ambayo iko kule CAS, unless kama Simba wameingizwa kama na wenyewe wameshtakiwa, then hapo kutakuwa kidogo ina kesi ina utata. Kwa hiyo kwa swala la kusema Yanga Simba anyang'anywe ushindi, hilo litakuwa sasa jukumu la TFF na kwa Young Africans waende TFF waanze tena kutoa malalamiko. Sasa kwa ukisoma kanuni za TFF, malalamiko yatakuwa yako, yani yamepitwa na wakati. Kwa hiyo sioni mwanya wowote ule ambao Yanga wanaweza wakapata ili Simba aweze kupokonywa ubingwa wake au point katika hali kama hiyo.
Yeah. Hapo kwa nini hapo unasema yamepitwa na wakati? Na katika hilo shauri la pili hapo umetanabaisha kwamba Yanga wamepeleka hoja zao kwamba Simba hawakufuata utaratibu. Hapo ulikuwa unamaanisha nini Rage?
Lazima ujue kitu kinaitwa court proceeding. Katika mahakama unaweza ukakata rufaa kwa wakati unaotakikana. Kuna kitu kinaitwa time barred. Ukikata kwa muda ambao umepita, basi huwezi kukata. Sasa huku wakitaka kwamba wamehalalishwa, huyo mchezaji kahalalishwa, lakini wakati mashindano yamekwisha, kwamba mashindano sasa yanaendelea. Sijui kama umenielewa.
Sasa kwa nimekuelewa, hebu irudie hiyo kwa ufupi tupate ufafanuzi hapo.
Na
Ndio.
nilichosema ni kwamba Yanga walitakiwa kama ni kusema malalamiko yao wangeisha tuma mapema kabisa. Nitakupa mfano, wakati Simba inacheza na TP Mazembe, kabla ya CAF hawajakaa, niliandika pingamizi. Ilipofika half time mimi nikawa nimeandika pingamizi na kumkabidhi kamisa na kulipa $300. Sasa ingepita masaa matatu, pamoja na kwamba kulikuwa mchezaji ana makosa, pingamizi langu lisingesikilizwa. Ndio hapo nasema bado kuna a lot of techniques katika hii kesi. Wanasheria ukiwapata wanaweza kukusaidia vizuri sana. Si kesi nyepesi kama watu wanavyodhani.
Sawa. Naam, Ahmed karibu.
Sawa Mzee Rage, bila shaka kwa maelezo yako CAS wenyewe hawawezi kuiadhibu Simba moja kwa moja kama wakikuta tayari kulikuwa kuna makosa kwenye mkataba wa Morrison na alikuwa ni mchezaji sahihi kabisa kwa Yanga.
Exactly. Wao sana sana CAS wanaweza kusema tu Simba walifanya makosa, viongozi wakaadhibiwa basi.
Sawa sawa.
Lakini kusema kuwapokonya point na nini, I doubt. Sana sana wataweza kutoa maelekezo kwa TFF nini cha kufanya.
Lakini hapo hapo shirikisho la kabumbu nalo pia litakuwa katika wakati gani? Kwa maana endapo pia hili shauri la pili, maana wao TFF wamethibitisha kwamba Morrison acheze Simba, ili hali kule CAS wao wamethibitisha kwamba kulingana na hili shauri la pili viongozi wa Simba hawakufuata utaratibu. TFF itakuwa katika wakati gani?
Kwanza nikusahihishe, TFF hawajawahi kumuidhinisha Morrison. Ni kamati ya haki ya wachezaji na sheria ndogo ndogo. Ile kamati kwenye katiba ya FIFA, CAF na TFF zinaitwa kitaalam judiciary organ. Ni kamati ambazo zinajitegemea. Hata mkutano mkuu wa TFF hauna mamlaka ya kupinga yanayoamuliwa na hizo kamati. Na ndio maana huwa nasikitika ninapoona watu wengi wanapenda kutupa lawama kwa TFF. TFF inaendesha kwa mujibu wa katiba na kanuni. Kuna judiciary organ ziko mbili pale. Kuna hiyo ambayo inasikiliza masuala ya rufaa, na vile vile kuna tatizo ambalo lipo, pamoja na kwamba Yanga wamekwenda CAS, lakini wameruka. TFF wanaweza wakalalamika na ili hii kesi ikafutwa kabisa. Kuna kosa lingine ambalo Yanga wamefanya, hawakukata rufaa kwenye kamati ya rufaa, wamekwenda moja kwa moja CAS.
Sawa. Asante sana Mzee Rage kwa ufafanuzi wako. Tutaendelea kuzungumza nawe kesho katika Sports Arena. Asante.
Asante.
Sawa.
Sawa sawa bwana Nasri na George, mmepata picha eh?
Ya, lakini picha yenyewe kiukweli niwe mkweli tu.
Bado hujaelewa elewa hivi.
Yani sielewi. Niwe mkweli tu, yani sielewi kiukweli.
Upo katikati.
Na watu wengi wamekuwa wananiuliza, nimwambia mimi sielewi kabisa.
Naona Hasani Bumbuli naye hapa anakuja. Endelea Ambagile, endelea.
Yani kuna vitu sipendi kuwa mjuaji kama sivijui.
Okay.
Wanaosikiliza ni wengi na wengi wenye uelewa pia zaidi yangu mimi, pengine tofauti tu ni kwamba mimi na wao, mimi nina kipaza sauti. Kwa jambo ambalo silielewi bado siwezi kulitolea maelezo, nisije nikawa naongea upupu bure tu hapa. Kwa yani kama sijali catch vizuri, ni bora niwe mtulivu kwanza, alafu nianze kuuliza watu ambao wanauelewa zaidi ya jambo kama hili taratibu taratibu. Nitapokuwa niko kwenye position ya kuongea nitaongea.
Sawa bwana, official Cheta ameniandikia hapa kupitia Ahmed Abdallah 05 anasema, bwana Ahmed, mbona mkongwe Aden Rage kama anajingatangata hivi juu ya maelezo ya mtukutu Morrison?